Bwana awe nanyi. Mahujaji katika matumaini. Tukiendelea na juma la ukarimu na shukrani, leo siku ya tatu tunaadhimisha kwa ajili ya VIWAWA na TMCS. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wenu VIWAWA na TMCS katika Jimbo Kuu la Mwanza, na tunawaombea katika utume huu muendelee kutekeleza vizuri nyadhifa mbalimbali zinazowaangukia kama VIWAWA na TMCS katika kumshuhudia Mwenyezi Mungu katika malimwengu. Tunawaombea ili katika uhalisia wa maisha, umri huu mlionao unaokumbana na changamoto nyingi, ajira, masomo, malezi, maadili, changamoto za utandawazi kama dhamira yetu ndogo ya siku ya leo ilivyo, juu ya akili mnemba. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu muendelee kuzivuka salama na kufanyika vyombo vya Mwenyezi Mungu hata kati ya malimwengu mengi yanayoambatana nasi katika nyakati hizi, kwamba muendelee kufanyika watoto wa Mungu, muendelee kufanyika watumishi wa Mungu, muendelee kufanyika viungo vya kanisa, muendelee kutumika katika kujenga mwili wa fumbo wa Kristo kanisa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Mungu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie.
Stahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 aya ya kwanza mpaka ya 8. Musa alienda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa ya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori na nchi yao, ambao aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope Wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Neno la Bwana.
Nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na bidii. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na mungu mgeni pamoja naye. Kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana awe nanyi.
Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, "Amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana.
Mahujaji katika matumaini, hatujazoea, watakaa katika hema ya Bwana ndio kiitikio. Mahujaji katika matumaini, turudie tena, mahujaji katika matumaini. Tunapoendelea na mfululizo wa maadhimisho ndani ya juma hili la ukarimu na shukrani la Jimbo Kuu la Mwanza, tunda la sinodi ya kwanza ya Jimbo Kuu la Mwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu VIWAWA, vijana watendakazi wa Katoliki na TMCS, katika siku ya leo tunapoadhimisha misa hii takatifu, tukitambua mchango wenu mkubwa kabisa katika utendaji kazi, katika utume, katika uinjilishaji ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Naomba tujishangilie. Kundi la vijana VIWAWA na TMCS ni tumaini la kanisa, ni nguvu ya kanisa, ni muono wa kanisa linalokuwa na kuenea katika malimwengu. Ni muono wa kanisa linalojitambua kwamba lipo hai. Kanisa linapoona linasheheni vijana, linajaa vijana, lina vijana wanaotoa majukumu, lina vijana wanaojituma, lina vijana wanaowajibika katika maeneo mbalimbali ya parokia, vigango, jumuiya, taasisi na hata katika maisha ya jamii. Na kwa kweli kanisa kwa namna yoyote ile linajitahidi kuwekeza katika vijana, kwa sababu katika vijana ndimo humo kuna huo uhai, nguvu ya kuendelea kuwepo kama kanisa. Na kama tulivyosema hapo katika utangulizi, leo pia tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu na kuombea katika utume wenu, tunazitambua pia changamoto ambazo tunazipitia katika urika huu. Changamoto za ajira, Changamoto za mitaji, changamoto za hali ya hewa kutoruhusu uchumi na uzalishaji, changamoto za kimaadili, changamoto za utandawazi, na kwa namna ya pekee leo mtazungumza kwa uwazi zaidi kuhusu akili mnemba, artificial intelligence, changamoto za mashindano ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa na changamoto nyingine nyingi, ukiziorodhesha hapa ni nyingi mno, lakini zote hizo tuziweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye hatuachi kamwe, yuko nasi, anasafiri nasi, ni mwaminifu na ni mwaminifu daima. Hatuko peke yetu, tunaye Mungu Baba anayetupenda, anayetuongoza katika kuyapita mapito hayo magumu. Neno la Mwenyezi Mungu tulilolisikia linatuhakikishia hilo. Wanafunzi wanamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Swali hili linaulizwa na wao wakiwa hawana ufahamu sana juu ya ufalme wa mbinguni ni kitu gani. Wako kwenye changamoto za kutoelewaelewa, na huenda mtazamo wa ufalme wa mbinguni ulikuwa bado umegubikwa na malimwengu, kwamba malimwengu ya hapa tu, kuonekana wa kwanza hapa duniani ni kujihakikishia yote hata katika yale yajayo. Huenda yale ya kiulimwengu yalionekana bora zaidi kuliko hata lile ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiwazungumza kuhusu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hali hiyo sio tofauti hata kwetu leo. Katika urika wetu huu tunazungumza sana hilo neno, na wakati mwingine tunafarijiana kwa kuitana mkuu vipi? Unapoitwa mkuu vipi unajisikiaje? Vipi kiongozi? Ili uonekane upo na nafasi fulani katika jamii, katika kundi. Walau hizo title hizo, majina hayo yanaleta amani fulani, lakini ukiangalia uhalisia, si mkuu wala si kiongozi kwa yeyote zaidi ya kuwa mkuu kwako wewe mwenyewe na kiongozi kwako wewe mwenyewe. Lakini mazingira ya ulimwengu wa leo na nyakati tunazozizunguka, ni nani aliye mkuu? Aliye na chochote, aliye na mamlaka, anayeamrisha, anayemiliki, anayenunua, anayeuza, aliye na ajira, aliye na mashabiki wanaita fans wanaomfuatilia mtandaoni. Ni nani aliye mkuu? Ni yeyote anayeonekana ana nafasi fulani katika jamii. Hivyo ndivyo vipimo ambavyo tuko navyo, na ni vipimo ambavyo huenda vikaandamana nasi katika maisha, na ni vipimo ambavyo huenda vikatufanya tuingie kwenye mashindano makubwa mno ya kutafuta ni nani aliye mkuu, lakini mkuu katika malimwengu haya. Ni kweli vijana lazima tujihangaishe kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kusoma kwa bidii ili kuboresha maisha na jamii. Lazima tujihangaishe, lakini mahangaiko hayo yasitupoteze tukabaki kuhangaikia yale yaliyo ya dunia tu na kusahau kwamba yapo yaliyo ya mbinguni pia. Na ndiyo hilo onyo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anawapa mitume anapomuita mtoto na kumweka katikati na kuwaonesha mfano wa yule aliye mkuu. Msipoongoka na kuwa kama mtoto huyu. Mtoto huyu ni kielelezo cha unyenyekevu. Mtoto huyu ni kielelezo cha utegemezi. Mtoto huyu Ni kielelezo cha kumwamini Mungu, kumtumainia Mungu na kujitumainisha pekee kwa Mungu na kumweka Mungu pekee kama ndiye msingi wa ukweli wa maisha. Na huyo ndiyo anaoneshwa kwetu leo na ndiyo aliyoonyeshwa kwa mitume kwamba yeye ndiye kielelezo cha huo ufalme wa mbinguni. Unyenyekevu, unyofu, usikivu na tumaini kwa Mwenyezi Mungu, pamoja na changamoto zote ambazo tunaweza kuwa tunazipitia, lakini majibu sahihi, msimamo sahihi, uelekeo sahihi ni kujenga tumaini kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata tuhangaika kwa imani na tumaini katika Mwenyezi Mungu. Na kama watoto wadogo tunayo thamani, tena thamani kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaitambua kwetu. Yeye mwenyewe ndiye mchungaji mkuu anayetutafuta kwa sababu anataka tupatikane kwake, asiyependa tupotee kwa sababu anataka tuwe watoto wake, anayetaka tubaki kwake. Ndiyo maana tuna thamani kama kondoo mmoja anapopotea, mchungaji yuradhi kuacha kondoo 99 amtafute yule mmoja. Tunayo thamani kubwa. Hilo litupe faraja katika mahangaiko ya maisha. Somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka Kumbukumbu la Torati na lenyewe linashabihiana kwa karibu na Injili tuliyosikia. Israeli wanaingia changamoto ya mashaka. Aliyewatoa Misri utumwani ni Musa. Ni mzee, hawezi kutoka tena, hana nguvu tena, hawezi kutembea, ni mzee wa miaka 120. Jamii inapata mashaka, haijafika bado nchi ya ahadi na bado inazongwa zongwa na maadui zake. Watafanya nini? Nguvu mpya, mwenye ari, mwenye muono, mwenye msimamo. Na Musa anamwelekeza aliongoze taifa la Israeli, lakini anamwelekeza kulishika neno la Mungu, kudumu katika neno la Mungu. Na ni kweli Yoshua aliongoza taifa la Israeli kijana na kuliingiza katika nchi ile ya ahadi ambayo Musa hakuweza kuifikia zaidi ya kuiona kwa mbali. Vijana na ninyi una vyeti vyote. Unapoingia kwenye soko la ajira unaomba uzoefu. Uzoefu umeupata wapi? Vijana na TMCS tumshukuru Mungu kwanza, lakini tuwaombee na kuwasihi kwamba mbaki katika neno la Mungu, mbaki katika sala, mbaki katika kuongozwa na kanisa, mbaki katika kujituma, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu halitafumba kinywa kamwe, litawasemea nini cha kufanya katika changamoto fulani, kama ilivyokuwa kwa Yoshua. Umkazie macho Mungu wako, na Yoshua alibaki katika hilo. Kwa hivyo hata sisi tubakini katika kumkazia macho Mwenyezi Mungu anayetutazama, anayetusikiliza, anayetuongoza katika mapito mbalimbali, na Mwenyezi Mungu anayetujibu katika changamoto mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo tangu Mungu aliyezaliwa mwenye Mungu mmoja, ambaye alishuka kutoka kwa ajili yetu sisi na Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakuomba kwa ajili ya vijana wa Jimbo Kuu la Mwanza wanaotafuta ajira. Wape neema ya kuendelea kuwa wavumilivu na wenyenyekevu katika kusubiri majira yako. Ee Bwana, utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya uvumilivu na imani thabiti. Bwana Yesu Kristo, katika dunia iliyojaa changamoto, tafrani na majaribu mengi, tusaidie sisi vijana uvumilivu na nguvu ya kusimama imara katika imani. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Ombi kwa ajili ya moyo wa sala. Roho Mtakatifu, uangaze mioyo ya vijana wetu ili wapate kiu ya sala ya dhati, mazoea ya ibada na utakatifu wa maisha. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya majitoleo na uthubutu. Ee Mungu wa wito na huduma, tunawaombea vijana walio tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Watie nguvu ya kuthubutu, wasiwe na hofu ya kutoa muda, vipaji na maisha yao kwa ajili ya huduma takatifu. Ee Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya uongozi wa vijana, Bwana wa hekima, tunauombea uongozi wa vijana ngazi ya parokia, dekania na jimbo. Wape busara, unyenyekevu na moyo wa ushirikiano. Watende kazi kadiri ya mpango wako. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya marehemu vijana wenzetu, Ee Mungu wa uzima wa milele, tunawakumbuka kwa heshima na majonzi vijana wenzetu waliotutangulia mbele ya haki. Uwasamehe makosa yao, uwape pumziko la amani na uangazie nuru yako ya milele. Ee Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni wakati wa sadaka. Kamati ya liturujia mtusaidie, na tunapotoa sadaka, wale wenye matoleo maalum, tayari waanze kujipanga pale nyuma. Baada tu ya kutoa sadaka yako, unaenda unajipanga pale nyuma kwa ajili ya matoleo maalum.
Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea. Nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ili umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifu. Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Mkuu Renatus Nkwande na wakilero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Ulioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwaya tusubiri kidogo, tutamaliza dakika kidogo, tusubiri. Na utaimbwa kwa kweli kama unaimbwa na vijana, na wanakwaya wamelithibitisha hilo. Kwa hiyo tulikuwa tunashukuru, natamani vijana wote tuwe tumesimama tunacheza huu wimbo huku tunashukuru. Twendeni kazi, twendeni, twendeni. Pesa la washirikina. Makofi na vigelegele tena kwa Mungu.
Mapendo daima. Tujipashie kidogo wote kanisa tulioko hapa, tujipashie, alafu nikisema ganda unaganda namna hii, ganda ganda, washa washa washa, mengi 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 mengi, makofi tena na vigelegele. Tusimame sasa tupokee baraka kutoka kwa kiongozi wa adhimisho la misa takatifu Padre Maximilian Kuruma, na baada ya baraka tutaambiwa tumtukuze Bwana na tutasema tumshukuru Mungu. Father Sele huwa anasisitiza kwamba nota ziwe. Ambiwa tumtukuze Bwana, tutasikia tumshukuru Mungu kwa nota zile zile, kwa hiyo tusije tukasahau. Karibu baba kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.